First Chronicles chapter 4. Amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Glory to Jesus. Glory, glory. Amen. Hallelujah, hallelujah. Jesus is Lord. Amen. Nitasoma mistari miwili. Nitasoma mstari wa 9 na mstari wa 10. Nimesema Mambo ya Nyakati wa Kwanza, First Chronicles chapter 4 verses number 9. Biblia inasema hivi: Yabesi aliheshimiwa kuliko ndugu zake. Mama yake alimuita Yabesi akisema, nilimzaa kwa huzuni. Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akisema, E Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu, na mkono wako na uwe pamoja nami, uniepushe na uovu ili nisiudhurike. Naye Mungu akamjalia hayo aliyomuomba. Baba, tunaliheshimu neno lako. Nimesimama Baba mbele ya kusanyiko lako ili Bwana tukaweze kushiriki hili neno. Ninaomba Bwana unitie nguvu. Ninaomba Bwana uniwezeshe ninaponena Mungu wetu, nikanene katika ufasaha, nikanene katika ukuu, kwa jina la Yesu Kristo. Father, we thank you and bless you. May our spirit and our understanding be charged. May your Holy Spirit quicken our spirit. The Lord, you may receive your word. As Lord, you have intended tonight, we are not going to leave the same Lord we came. Father, I pray for a tremendous transformation, for a mighty touch in the name of Jesus. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Amen. Jioni ya leo tumemwangalia kijana huyu ambaye anaitwa Jabesi, na ninaposoma mambo ya huyu kijana inanitia moyo katika maeneo yangu ya maombi, na naamini ya kwamba mimi na wewe jioni ya leo Mungu anaenda kuinua kiwango chetu cha maombi, maana maombi huchochewa na imani mtu ako nayo. Imani iliyo nayo juu ya Mungu ndio huwa inachochea mtu kuwa katika maombi. Lakini ukiwa huna imani, niseme ya kwamba inategemea na level ya mtu ya imani. Ndio hapo mtu anakuta ya kwamba anakuwa muombaji, maana najua kwamba maombi ina nguvu. Na mimi niseme ya kwamba prayer works. Hallelujah. Never despise a prayerful person. Prayers changes destinies. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Prayers changes destinies. Prayers maintains someone's anointing. Na chochote ambao kimejengwa katika msingi wa maombi hakiwezi kikakufa hovyo hovyo, maana aliyekijenga kwenye msingi wa maombi, ninaamini ya kwamba atakuwa muombaji na muombezi, maana hicho ambao kimezaliwa na maombi, it's only maintained through prayers. Na hatutalegea katika maombi, hatutakuwa walegevu katika maombi. Tunapojifundisha kwenye Biblia ya kwamba kuna mtu aliomba na akachukua nafasi yake akaomba na akaamua, maana huyu kijana kuna maisha alipitia, kuna mazingara ambayo yalimzingira, na kwake yeye akaona hapana, mimi sistahili kuwa hivyo, haiwezi kuwa kwamba huu ndio ulikuwa mpango wa Mungu.
Haya ni maisha ambayo nimebadilishiwa. Ninaishi maisha ambayo sio maisha yangu. Na katika hali aliyozaliwa nayo na mama yake haijaelezea sana, lakini inaonekana ya kwamba mama alikuwa na changamoto nyingi, na maisha ambayo ilikuwa labda ni maisha ya ushoshore, ni maisha ambayo ilikuwa na changamoto mingi, ni maisha ambayo ilikuwa na milima mingi, ni maisha ambayo alipitishwa kama vile mimi na wewe ushawahi kupitishwa katika mambo, au labda uko kwenye nafasi sasa ndio unapitishwa kwenye hayo mambo. Kwa hivyo nina mambo yale ambayo ninaongea sio mageni kwako, ni mambo ambayo inapata watu, ni mambo ilimpata Jabezi. So mama yake alipomzaa na akaangalia yale mapito amepitia, ile huzuni ambayo amepitia, ile ugumu katika maisha amepitia, akaangalia kama huyu mtoto nimemzaa wakati hali za maisha zimenikalia katika hali hii, basi itabidi nimuitanishe na hali hizi. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Itabidi nimuitanishe na hali hii, na ndipo akamuita Jabezi. Na Biblia inasema na katika tafsiri ya kwamba Jabezi inamaanisha huzuni, inasimamia sorrow. Saa zingine majina ambayo tunaopata haimaanishi tu jina la huyo mtu, bali saa zingine lina uwezo katika ulimwengu wa kiroho. Yaweza kuwa kwamba kuna jambo limewakilisha katika ulimwengu wa kiroho, na kijana huyu akajiangalia na akaona maisha yale anayoyapitia sio maisha ya kawaida, japokuwa tukianza kusoma hicho kifungo kimeelezea kwamba jinsi alikuwa ameheshimika, lakini naona ya kwamba heshima ilikuja baadaye, maana tunaona kuna maisha ameishi na anakatana na hayo maisha. Na Jabezi alipotazama maisha vile yako na akaona vile maisha inamuendesha, akilinganisha na lile jina amepewa, na alipoulizia historia, pengine akapata mtu wa kumwelezea uliitwa hili jina kwa sababu ya hali ambao mzazi wako alikuwa akipitia, na inaonekana hali hii ni kama imeaffect maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama inachangia hali ya maisha anayopitia kulingana na mtazamo wake, na akaangalia akaona ya kwamba mimi nina nafasi kubwa ya kuweza kubadilisha mtazamo wa maisha yangu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ndipo nimesema ya kwamba prayer changes destinies. So alipoangalia na akaona hii hali na niko nikitazama kule mbele, I don't see a bright destiny. I don't see a promising future. So akaona ni lazima nifanye jambo, na maamuzi aliyofanya akajua kwamba kuna silaha moja, na akajua mimi nitamwendea Mungu, nitachukua hatua ya kuingia kwenye maombi, maana alijua kwamba nitakapomwendea Mungu na kumlilia Mungu kwa maombi, ninajua kwamba Mungu atanihamisha kutoka katika my past history na aniingize katika hatima yake ya kiungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo nafasi ya kubadilisha mwelekeo wa maisha yako uko kwenye uwezo wako, uko kwenye mikono yako. Kuna maamuzi utafanya, kuna maamuzi unaweza ukafanya, na mwingine kuna maamuzi ulifanya na yamesababisha jinsi uko kiwango Mungu amekupeleka, ni kwa sababu kuna maamuzi ulifanya na ukaomba Mungu na ukawa umechoka na ile hali ambayo umekuwa ukipitia. Bwana asifiwe sana. So Jabezi aliitwa, so he was sorrowful.
So aliishi maisha hayo ya huzuni huzuni, maisha ambayo inakeresha, maisha ambayo anasikia kwamba hana furaha na hayo maisha, hafurahii maisha anayoishi. Ikafika wakati akaanza kuchoka. So alipotazama jinsi watu wanavyomuita, watu wanaweza kuwa katika maisha yako kuna maneno wanaongea kukuhusu wewe, kuna majina wamekupatia, kuna majina wamepatia mume wako, kuna majina wamepatia mtoto wako kwa sababu ya performance pale shuleni, kwa sababu ya hali ya maisha ambayo yako pale. Mimi nakumbuka tuliishi maisha mengine ambayo tulikuwa tumeliwa na wale wadudu wanaitwa jiggers. Jiggers ni wale funza, wale jamaa wakivamia mwili wanang'oa mpaka kucha. Wengine wetu kuna kucha zingine zina kasoro, sio kujikwaa tulijikwaa. Kuna wanyama walituvamia. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Unakuta mtu hata mahali kuna nyasi hawezi pitia, anapita akiwa ameinua sehemu ya miguu ya mbele ameinua juu, maana vidole haziwezi kanyaga, maana amevamiwa. Kwa sababu vitu vingine kama wanyama wanaitwa jiga ni ishara ya umasikini. Wengine ukiona amenyolewa nywele unafikiri ni style ambayo imetokea kunyoa nywele hivi, tulikuwa tunasema kwamba amenyolewa kizungu. Kumbe kuna ishara ambazo zinaondolewa kwenye nywele, maana kuna wadudu wakivamia pale, kuna kaa kama mabati mabati, wale chawa wakivamia mpaka wanakunya pale yale mayai. So inabidi unapigwa makase huku kando ili wakose mahali pa kujificha. Watu wanafikiri ni style. Hapana, sio style. So maisha mengine mtu alijikuta na huyu akajikuta, na hali hiyo inakuta mwingine anaitwa majina na huyu mpendwa anaitwa majina. Haleluya. Lakini kile kina nitia moyo ninapoangalia historia yake, nina conclude jambo na kujua kwamba what people call you cannot determine your destiny. Sijui watu wanakuita nani, sijui watu wamekupatia jina lipi, lakini kile ninataka nikuambie jioni ya leo, yaweza ya kwamba uko katika huo mchakato, lakini niseme ya kwamba watu wanaweza kuwa kuna jina wamekupatia, kuna statement wanafanya kukuhusu wewe kwa sababu ile hali ambapo au ile hali unapitia. Lakini nataka niseme ya kwamba msemo wa watu na maongeo ya watu haitaweza kubadilisha destiny yako, maana mwisho wa mwelekeo wa maisha yako nasema ya kwamba uko mikononi mwa Mungu. So inabidi ujue jinsi itakavyomwendea Mungu, maana maisha yangu, mtazamo wangu wa maisha wa kesho uko mikononi mwa Mungu. Haleluya, haleluya. So haijalishi, niseme ya kwamba it does not matter, it is not determined by how you are brought up. Labda mwingine you are brought up in a house of a single mother. Labda hata mwingine ulihamishiwa kwa your grandmother au your grandfather, au mwingine labda ulihamishiwa kwa changazi au kwa ndugu yako mkubwa. Kulingana na hali vile zilikuwa hali za kuhuzunisha, zimekuwa ni hali za aibu, zimekuwa ni hali ambapo sio za sawa, mahali ambapo umelelewa. Lakini nataka niseme ya kwamba that will not determine your destiny. Bwana asifiwe sana, because your destiny it is in the hand of God. Hata size ya biashara yako yaweza kuonekana ya kwamba ni ndogo leo, yaweza ya kwamba inaonekana iko chini leo, na hata kuna msemo watu wameanza kusema, maana wamekuangalia kwa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka mitano, wanaona bado uko pale chini. Lakini kwa hapa niinue imani yako ya kwamba kuna Mungu who is our destiny changer. He is our shame remover. Hallelujah. He can change your destiny. He can do away with your shame. Watu kuna hayo ambapo wanaona ya kwamba Uko katika hali hiyo, hali ya biashara, status za familia zinakaa ni kama watu walikuamishwa mahali pamoja, ni kama walikorogewa mahali pamoja, mpaka watu wameona basi kuanzia hapo you cannot go beyond that. Huwezi ukapiga hatua ingine kwenda mbele, maana kuna watu ambao wanajaribu kukadiria hatima yako. Lakini nataka niseme ya kwamba waambie wanyamaze, wagojee, maana kuna muujiza Mungu atakufanyia na itakuwa ni ushuhuda. May God silence your enemies. May God silence those who are speaking against you. God will silence them. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Naangalia siku ambayo sio za mbali, wewe ukisimama na kushuhudia yale makuu Mungu amekufanyia. Hallelujah. Unapojua kwamba hatima yako iko mikononi mwangu, it's only God who can change your destiny. Saa ingine ukitegemea watu, mtu akatubeba kwa siku mbili tatu, akifika pale ameshoka, alafu ataongezea maneno, ataandika kitabu kizima kukuhusu wewe. Hallelujah. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Sema my destiny. My destiny is in the hands of God. In the name of Jesus. And my destiny is changing. Hallelujah. God is changing my destiny. God is removing my shame. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nasema kwamba watu wanaweza wakaongea sana, lakini wachana na watu, leave them. Achana na watu. Huyu mpendwa Jabez aliangalia na akasikiliza watu, lakini akaona ya kwamba yale yote wanaoongea hayana msaada wote kwake. Ila tunaweza sema ya kwamba kwa upande mmoja ni ya kwamba alichochewa. Mahali alikuwa amekaa kama amelalalala, ni ya kwamba alichochewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ili akaweze kuamka na aanze kuchukua hatua ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua saa zingine unaweza kwenda ukakaa kwa mtu, ukakaa akakushikilia siku mbili tatu, siku kadhaa, lakini akafika mahali akaanza kubana, akaanza kufanyia mambo mengine ya kwamba ni kama anakuambia mpendwa, jisomee. Bwana asifiwe sana. Ni kama unaambiwa jisomee. Yeda mtu mmoja mwingine alikuwa anatoa hadithi, anasema kwamba yule mtu mwingine alikuwa amezoea kuja kwake, akija jioni anakaa anakaa anakaa, stori mingi stori mingi. Sasa akaamua atakuwa akiweka kuni bichi. Sasa zile kuni zinatoa moshi zinatoa moshi mpaka yule jamaa akaona hii hali, so ilibidi apunguze miguu ya kwenda pale, kwa sababu alikuwa amekuwa mwingi mno. So nasema ya kwamba hata hao walioongea hivyo, kwa upande mwingine naona walimsaidia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So ninasema ya kwamba lakini ni lazima tuchukue hatua. We need to seek the face of God. We need to seek God. Tunahitaji tumuite Mungu ili yeyote ambaye amekujaji, whoever judges you by your history, he is making a mistake. Whoever is judging you by your history, nasema ya kwamba he is making or she is making a mistake. Mwambie kama kuna mambo alikuwa ameanza kuandika, aache kwanza, agojee kidogo. Mwambie ya kwamba give me a break, nigojee kidogo, nipe nafasi kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Maana mimi nina imani ya kwamba kama mchungaji wako, mahali ambapo uko hapo sio hapo unastahili kuwa. Unastahili kuwa umeenda mahali pengine, na hata umetamani kuwa umeenda kiwango kingine. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unastahili kuwa umeenda kiwango kingine. Kwa hivyo mahali ambapo uko, na ninaomba kwa neema ya neno la jioni ya leo likaweze kukung'oa Kutoka hapo mahali huko kwenye hiyo misingi ya kifamilia likakupeleke mahali pengine, maana ninaona ya kwamba mahali unapoenda ni pazuri zaidi kuliko mahali ambapo umetoka. I can see where you are going is better than where you are coming from. In the name of Jesus Christ, may God take you to that better place. Akuondoe mahali watu wamekuzoea, akuondoe mahali watu ambao wamekukorogea, akuondoe mahali ambapo watu wamekubatiza majina. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ningetaka tuangalie mambo kama manne ambayo tunaona huyu kijana aliomba na ikamsaidia akaweze kuwa na mtazamo mwingine mbele yake, akabadilisha historia yake. Hata kama watu wataendelea wakimuita hiyo jina wanataka kumuita, lakini yeye alisema ya kwamba mimi ndio nitajitengenezea nafasi ya heshima. Haleluya. Maana Biblia inasema ya kwamba alikuwa kijana ambaye Jabesi aliheshimiwa kuliko ndugu zake, mama yake alimuita Jabesi akisema, nilimzaa kwa huzuni. Jabesi aliheshimiwa kuliko ndugu zake. So tunaona ya kwamba Jabesi kuna msimamo alichukua. Yaweza kuwa labda yeye ndiye alikuwa wa kwanza au wapi, hatujajua, lakini pia nasema ya kwamba kuna hatua alichukua na akasema ya kwamba haya maisha ya hapa kwetu sisi zote tuko hapa, hapana, mimi ninachukua hatua ingine ili nikapate heshima. Anapata heshima kuliko ndugu zake, which means ya kwamba hata ndugu zake hawakuishi maisha ambayo inatamanika, hawakuishi maisha ambayo ilikuwa na heshima, lakini yeye akachukua hatua na akasema ya kwamba I am making my own decision, ya kwamba ndani ya familia hii mimi najua kwamba kutakuwa na star. Familia yetu imedharauliwa sana, familia yetu imenyoshewa vidole sana, lakini ninajua kwamba as per God is concerned, mimi ninajua ya kwamba I shall shine in the midst of this confusion. Mimi nitashine, mimi nitainuka hata katikati ya hii giza ambayo imekuba familia yetu, lakini mimi nitachomoka. Zote hatutamalizikia katika umasikini. Haleluya. Maana sema ya kwamba alielewa ya kwamba kule ninakoenda mbele, baraka zangu ziko kule mbele. Bwana asifiwe sana. Maisha yangu ya kule mbele itakuwa bora kuliko maisha yangu ya nyuma. So mimi kuna maamuzi ninafanya hapa. Ndio saa zingine unasikia nikiongoza watu katika confession na kusema ya kwamba hapa nilipo, hii sio ndoto yangu. Mimi kuna mahali nimetoka na hapa niko ni ya kwamba tu niko hapa tu kwa muda, maana kuna mahali ninaenda. Bwana asifiwe sana. Na mwimbaji anasema ya kwamba ndio maana mimi nimekataa kuitwa mkulima mdogo mdogo, hata kama ninafanya small scale farming, lakini nimekataa kuitwa mkulima mdogo mdogo, maana najua kwamba kuwa mkulima mdogo mdogo niko hapa kwa muda tu, maana najua kwamba ninachukua hatua ingine na ninasonga mbele. Sitaitwa mwanabiashara mdogo mdogo. Haleluya. Hata kama watu wamenipima na kiwango changu cha biashara, wanaona ya kwamba mimi ni mfanyi biashara mdogo mdogo, lakini kile najua ni ya kwamba kuna jambo lingine ninaona mbele yangu, na mimi nitajiongelelea kulingana na kile ninaona mbele yangu, sio kile ambao niko. Bwana asifiwe sana. Maana ni lazima tuwe na hayo maisha, tuwe na hiyo imani ya kwamba mimi sijiiti kulingana na vile niko, mimi najiita kulingana na kile ninaona nitakuwa, kwa sababu hata Mungu haniiti kulingana na vile mimi niko. Mungu ananiita kulingana na kile mimi nitakuwa. Ndio maana anamuita Gideoni, wewe Gideoni ni shujaa. So hamuiti Gideoni kulingana na hali ile alikuwa muoga na amekaa kwenye mashinikizo, lakini Mungu anamuita Gideoni kulingana na kile anaona kule mbele. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Bwana asifiwe sana. So hatuna muda wa kujidunisha, hatuna muda wa kujidharau dharau kulingana na mambo ambayo jinsi yalivyo na kulingana na vile watu wanavyosema na kulingana na vile unavyojipima na watu wengine, basi wewe huoni kama una nafasi katika society. Nataka nikwambie ya kwamba pendwa, ni kwa siku chache tu. Haleluya. Mimi nasema ni kwa siku chache tu, lakini najua kwamba kule mbele kile Mungu ametuwekea, mimi najua kwamba ni cha kipekee. Ni wewe uchukue hatua uanze kuifuatilizia. Ni wewe uchukue hatua useme ya kwamba kuna mahali mimi ninaenda. Ndio mwimbaji anasema ya kwamba ninajua kwamba kuna mahali ninaenda na mbele yangu ninaona mambo makubwa, ninaona mafanikio makubwa kule mbele, mimi sioni kuanguka. Maana saa zingine ukikata tamaa katika maisha, basi ni ya kwamba hata kesho yako huwa huna imani nayo. Lakini wakati unapoelewa kule unaenda na unakuwa na matumaini, unakuwa na amani na kesho yako, because you know my tomorrow is better than today. My tomorrow is better than where I am coming from. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na mimi nakuambia kwamba na kesho yako iwe ya kitofauti. Kesho yako ifunike na izike historia yote imenenwa juu ya familia yenu, na hiyo yote inazikwa katika kaburi la kusahau, maana kuna mahali unaenda. You are heading somewhere. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hauko kama ule mparare, ule mdudu anaitwa mparare, anapoingia kwenye nyavu ya buibui, ya kwamba akiingia pale basi hapo ndio mwisho wake, hana kesho tena. Maana yule mbuibui atamfungafunga na zile kamba, mfungafunga na zile kamba, alafu kisha aje amdunge sumu. Akishamdunga sumu, yule mdudu anaanza kuoza kwa ndani na anakuwa laini. Basi yule buibui anakuwa na wepesi wa kuweza kung'ofoa kile anataka kung'ofoa. Lakini mimi nasema ya kwamba hautang'ofolewa. Bwana asifiwe sana. There is a brighter future. There is a brighter tomorrow. There is a better tomorrow. God has set ahead of you a better tomorrow than today. You are heading somewhere. Bwana asifiwe sana. Nasema ya kwamba you are not confused. Mimi nasema ya kwamba ngojea tu, kuna jambo Mungu anaenda kufanya. Na mimi nasema jioni ya leo, kwa neema ya Mungu, Mungu akupeleke mahali unapostahili kuwa, akuondoe katika mahali huko. Haleluya. Ulikaa labda hata ukasahau kama unaweza ukasonga mbele. Ndipo nimesema kwamba unajipima saa zingine na watu wengine, unajipima na misemo ya watu wengine, unapima biashara yako na biashara ya watu wengine. Basi unapoona vile ziko, basi wewe unaona ya kwamba mimi sio mtu. Nataka niseme ya kwamba Mungu anaona mtu mkuu ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika ombi la huyu kijana, anaomba ombi hili na kusema ya kwamba, mstari wa 10, Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akisema, E Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli. Bwana asifiwe sana. How God you bless me. Bwana asifiwe sana. Anaomba Mungu akaweza kumbariki kweli kweli. May you God bless me indeed. So haombi kubarikiwa tu kwa kawaida, lakini anasema ya kwamba kama ni kubarikiwa, mimi nibarikiwe kweli kweli. Katika mtazamo huu wa kuongea kusema ya kwamba may God bless me indeed, hii inamaanisha kwamba to be empowered to succeed. God will empower you to succeed. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So when God empowers you, kile kiko ni ya kwamba kuna uwezo utakuinua na utaanza kufanikiwa, ili kila chochote unachoweka mkono kinaanza kubarikiwa. Na mimi nasema ya kwamba utabarikiwa na utabarikiwa kweli kweli. Hallelujah. May God bless you as you come in, as you go out. It is my prayer, as you come in and as you go out, may God bless you indeed.
In the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Be blessed. Whatever you touch with your hand, may God cause it to prosper. Kile ambacho unaweka mkono wako kukifanya, na Mungu akakifanikishe, Mungu akakibariki. Mawazo yako Mungu akayabariki, njia zako Mungu akazibariki, biashara yako Mungu akaibariki. Haleluya. Niombe na Mungu akakubariki katika kila upande, akubariki na afya njema. Haleluya. Akubariki na mawazo mazuri, akubariki na amani, akubariki na marafiki wazuri, akubariki na biashara nzuri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninaomba ya kwamba Mungu akubariki. Na mimi nasema ya kwamba Mungu anapokubariki, even your children are blessed. Mungu abariki watoto wako. Nasema ya kwamba watoto wako wamebarikiwa, maono yako yamebarikiwa, mawazo yako yamebarikiwa, uketipo na uondokapo, ninasema ya kwamba umebarikiwa, kapu lako limebarikiwa, mavuno katika shamba yako imebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho umekusudia kukianzisha, nasema ya kwamba kitabarikiwa, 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 kitapanuka, kitapanuka. May God empower you with the power to succeed in the name of Jesus Christ. I can see success ahead of you. Ninaona kufanikiwa, ninaona kubarikiwa, ninaona milango mipana na milango mipya mbele yako. Mpendwa, nataka niseme ya kwamba wewe umeitanishwa na kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu. Mimi sio hivyo hivyo, mimi sio kamtu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninaongea juu ya kwamba aliomba ya kwamba may God bless me indeed. Unabarikiwa kama Isaka. Nasema ya kwamba Mungu aliyembariki Isaka na akakubariki. Isaka alibarikiwa akiwa katikati ya watu ambapo kulikuwa na kiangazi, lakini yeye hata katika hali hiyo, mahali watu wengine hawafanikiwi, yeye alifanikiwa. Mahali watu waliona kwamba hawezi kutoka chochote, yeye aliona pakitoka chochote. Naomba Mungu apanue mawazo yako katika kiwango hicho, ya kwamba mahali watu wanaona ya kwamba haiwezekani, wewe unaona opportunity katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ili kila mwaka unapoanza unaona nafasi mpya. Haleluya. Maana Mungu akikubariki kila mwaka unapoanza unaanza kuona nafasi mpya, unaanza kuona ukiongezeka, unaanza kuona ukiinuliwa. Na mimi nasema Mungu akuinue, nasema Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Hata mwaka unapoisha ukashuhudie kile Mungu amekubariki nacho katika jina la Yesu. Nasema wakati wa kugandamizwa, wakati wa kukaa katika huzuni, wakati wa kukaa katika hiyo soro, huwa wakati unafika mwisho. Jabezi aliomba na akamwambia Bwana, kila ninaomba mbele zako Mungu, ninaomba ya kwamba Bwana, kama ni kunibariki, unibariki kweli kweli. If God you can bless me, just bless me indeed. Haleluya. Sio baraka za hapa chini chini, lakini Mungu nataka unibariki kweli kweli. Sema Mungu nibariki kweli kweli. Haleluya. Mungu nibariki kweli kweli. Mungu nibariki kweli kweli. Maana ukibarikiwa you become a supplier katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na la pili anasema ya kwamba na ili Bwana ukaweze. Yabesi akamlilia Mungu akasema, e Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu. Haleluya. Anasema ya kwamba may you God enlarge my territories, may you enlarge my tent. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akapanue hema zako, Mungu apanue mawazo yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maana tunaposema ya kwamba to enlarge your territory means that you are going beyond where you are. You go beyond where they have drawn a line. Bwana asifiwe sana. Anapoongea you enlarge my territories, upanue mipaka yangu, upanue hema zangu. Hiyo ndio ombi ninaomba, maana kuna majina watu wamenipatia Lakini najua kwamba Mungu ukinipatia hema yangu zipanue, niwache kukaa katika hii kiwango ambao niko. Hii kiwango niko ndio kinasababisha ninadharauliwa, ndio kinasababisha ninaishi maisha ya huzuni, ndio inasababisha watu wananiita hayo majina. Hakuna mtu anataka kuassociate na mimi, ni kwa sababu ya hali niko. Lakini Mungu najua kwamba ninaomba unipanulie hii mipaka, maana hii mipaka ikiondoka, mimi najua kwamba aibu itaniondokea na nitapewa jina la heshima, mimi nitaheshimiwa. Bwana asifiwe sana. Ni mtu ambaye amekuwa manoko, anasema ya kwamba enough is enough. Bwana asifiwe sana. Because when you receive this grace of enlargement, will cause you to cross every limitation. Viwango ambao umewekewa, viwango ambao umewekewa, mistari ambayo umewekewa na familia yenu imewekewa, wakaambia kwamba hawatapita hapo. Ndio hiyo kitu ambao Jabezi anataka kuishughulikia. Haleluya. Anataka kuvunja hiyo mipaka, anataka kuvunja hiyo misemo, anataka kuvunja mahali watu wamemweka. Kuna mahali watu wamemweka, kuna mahali watu wamezoea kumuona. But Biblia inasema ya kwamba he wants his territories to be enlarged. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni ombi ambayo alipeleka mbele za Bwana, maana alijua kwamba Mungu ana uwezo wa kupanua mipaka ya watu, na Mungu hupanua mipaka ya watu. Naomba Mungu apanue mipaka yako katika jina la Yesu. Anza kuwa na mtazamo mkubwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Anza kuona mikono yako ikibarikiwa, mikono yako ikishika pesa ambayo hujawahi kushika, mikono yako ikishikilia mijengo ambayo ni mikubwa, mikono yako ikishikilia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Makaratasi makubwa, certificate, diploma, degree za mtoto wako, yani anakuletea, unaona ndio hii. Na ukiangalia kwetu hakujawahi kukua na mtu ambaye hata hatukufikiria kuna mtu anaweza akaenda chuo kikuu, lakini nasema ya kwamba when God breaks those territories, mi nataka nikwambia kwamba na hiyo italetwa kwa nyumba yako, na naamini ya kwamba siku moja nitakuja kwako nione imewekwa kwa kioo, nione imewekwa kwa frame na imewekwa pale kwa mlango ya yule kijana wako, ya yule msichana wako, maana amehitimu, ameondoa aibu katika nyumba yako, amevunja mipaka ya mahali ambapo ulifika. Haleluya! Hiyo ndio ilikuwa kilio ya Jabezi. Anasema aibu hii imekuwa kubwa sana, hii hali ya kudharauliwa dharauliwa, madharau ya pesa nane pesa nane, kukijaliwa kipita watu. Bwana asifiwe sana. Yaani hata mtu hata utamka jina yako anasikia kama ina kinyaa. Fanya hivyo. Kuna watu wana madharau. Praise the name of the Lord. Lakini nasema ya kwamba wakupatia muda. Haleluya. Hiyo ambao wamekuwekea. Jabezi anasema ya kwamba may you enlarge my territories. There are boundaries that are going to be broken. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. You will not be limited na kile ambao ni misingi ya nyumba yenu, ni misingi ya mahali ambapo uko, ni hali ambayo iko, hali ya kibiashara, hali ya finances vile iko. Mimi nasema ya kwamba usiwe chini ya huo utumwa. May God raise a standard in you, ya kwamba wewe hauta operate chini ya usemi ya Wanakenya vile wanavyosema. Unaweza ukasema hapana, ni kweli. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mtu anakuwa manoku. Nilikuwa nasikiliza mama mwingine na nikasema kweli, yani wacha Mungu aitwe Mungu. Nafikiri jana tulikuwa tunasikiliza na my wife. Mama anasema kwamba ilifika amekaa na mume wake miaka na miaka hawajapata mtoto, na ikafika wakati akashika mimba. Na aliposhika mimba kukawa na complication katika tumbo lake. Nasema kwamba kuondolewa, wanaita fallopian tube, kaondolewa. Ilipoondolewa, nafikiri alipojifungua ule mtoto kukawa na complications zingine tena, Akaondolewa ile ingine. Lakini alikuwa akisema ya kwamba lakini walipoana na mume wake, mume wake alimwambia kwamba sisi tutakuwa na watoto wangapi? Watatu. Na katika hii mimba ya kwanza alikuwa akielezea kwamba hata alipokuwa anatolewa theater na daktari amesema ya kwamba sasa huyu hawezi kuzaa maana tushatoa hiyo. Sasa alikuwa akisema ya kwamba yeye hata hakujua, ni nasi mwingine alimwambia, unajua daktari aliposema hivyo mume wako alikushika kwa tumbo akasema ninadai watoto wangu wawili ambao wamebaki. Bwana asifiwe sana. Sasa nasema ya kwamba ilichangaza madaktari wengi kwa sababu baadaye alijifungua mtoto wa pili na akajifungua mtoto wa tatu. Sasa tunaongea juu ya real story. Bwana asifiwe sana. Tunaongea juu ya real story. Fallopian tube zimeondolewa zote mbili, lakini alizaa hata huyo mtoto wa pili na akazaa na mtoto wa tatu. So nataka niseme kwamba kuna mahali ukiamua, kuna hatua ukichukua unamchochea Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ili nasema hivyo ili niondoe mawazo yako useme ya kwamba Mungu anaweza akafanya jambo lolote na anaweza akafanya wakati wowote. Sio ajabu kesho unaamka unasikia simu, na hiyo simu ile ripoti iko nayo ni ripoti ambayo ni ya kukushangaza. Na mimi nakuombea kwamba upate simu iko na ripoti nzuri. Hallelujah. May you receive that call ambayo itakuwa na habari nzuri katika jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie hata kabla mwaka haujaisha, kuwe kuna mtu atashuhudia kwamba na mimi nimepokea simu, na hiyo simu, ujumbe wa hiyo simu ndio umebadilisha maisha yangu. Kuanzia hapo ndipo maisha yangu yalianza kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So what do we mean when territories are broken, are enlarged, limitations are broken? Inamaanisha kwamba you do a big thing within a very short time. Bwana asifiwe sana. Mipaka inapovunjwa, hiyo vitu ambavyo zimekuwa, maana ukiwekewa mipaka na ukisholewa hiyo limitation, basi jambo lako hata ukilifanya unalifanya sio kwa kazi vile unataka, sio katika vile unavyotaka. Kuna watu wengine ndio wanakaa kama determine, hali ndio ninakaa kama zina determine, lakini mimi nataka niseme ya kwamba wakati hali hizi zinapoanza kuvunjika, mimi nikwambia kwamba kuna jambo kubwa utalifanya kwa muda mfupi sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na jambo la tatu anasema ya kwamba and may the hand of God be upon me. Bwana, na mkono wako uwe juu yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alivalue na anaelewa wakati mkono wa Mungu unapokuwa juu yako, maisha yako haitabaki vile tena. Bwana asifiwe sana. And may the hand of God be upon you, katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu kwa mkono wake aguse hiyo biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Nataka niseme ya kwamba your destiny is in the hands of God. Bwana asifiwe sana. Alisema ya kwamba na Bwana mkono wako uwe juu yangu, which means ya kwamba my destiny, I surrender my destiny unto your hand. Bwana asifiwe sana. May your destiny be safe in the hands of God. You are safe because your destiny is in the hands of God. Because our God changes destinies. Hallelujah. God is a promise keeping God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mkono wa Mungu unapokuwa juu yako, katika Yeremia 1:19 Biblia inasema ya kwamba watapigana nawe lakini hawatakuweza, maana Mungu atakuokoa. Hallelujah. That is Jeremia, nimesema Yeremia 1:19. Watapigana na wewe lakini hawatakuweza kwa sababu Mungu atakuokoa. When God's hand is upon you, nataka niseme ya kwamba you are safe. Na utajiri wako, you are safe in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Na ya nne anasema ya kwamba keep me away from, nasema hivi, mkono wako na uwe pamoja nami, Uniepushe na uovu.
ili nisiathirike. Hallelujah. Keep me away from evil. Bwana Yesu asifiwe sana. So natamani ya kwamba wakati mkono wa Mungu utakapo juu yake, na anasema ya kwamba na sasa Bwana unitenge na uovu, unitenge na ubaya. Watoto wangu Mungu awatenge na ubaya. Bwana asifiwe sana. May God keep you away from every evil. May God keep you away from every demonic attack. In the name of Jesus Christ. May God keep you away from every attack, from every demonic attack, from every anxiety. Bwana akuepushe na kila mashambulizi, mashambulizi ya magonjwa, mashambulizi ya kufinyiliwa, mashambulizi ya kukataliwa. Mungu akuepushe nao. Maana anasema ya kwamba na Bwana uniweke mbali na mambo maovu, ubaya usinipate, uovu usinipate. Mungu niepushe na hii, maana jua kwamba ukiniepusha na hii nitakuwa nimeingia kiwango kingine cha kutembea bila kudharauliwa na bila kupuuzwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. It is my prayer that God will preserve you. God will preserve your family. God will preserve your business. Whatever kind of demonic attack that has been channeled towards your business, the Bible says there is no weapon that is formed against you that shall prevail. And it is my prayer, every demonic attack, every arrow of the enemy that has been channeled towards you, that has been channeled towards your marriage. Hallelujah. Tunasema ya kwamba na ikaanguke katika jina la Yesu Kristo. May God keep you away from that. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. May God preserve you from any demonic power. Poverty will not rule over your life. Sema umasikini hautatawala maisha yangu katika jina la Yesu. E Bwana, uniepushe na kila ubaya. Bwana, uniepushe na kila mashambulizi ya mapepo. Niepushe na magonjwa katika jina la Yesu. Niepushe na watu wabaya. Niepushe na mikosi katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So ndugu yetu akaingia katika maombi. Na Biblia inasema ya kwamba ikimalizia inasema ya kwamba uniepushe na uovu ili nisiathirike. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. God is faithful. There is a God in heaven who hears our prayer. And if you pray, God will hear your prayers. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Jitakase tu mbele za Bwana na uende mbele za Mungu. Mtu ambaye ndani yake kuna chemka, anasikia kwamba kuna maisha ninafinyiliwa, kuna sauti zingine zinatoka kule kando na zinanitesa, na sasa mimi ninachukua hatua kama Jabezi na kusema ya kwamba Mungu, nina kilio naleta mbele yako Bwana, unibariki na unibariki kweli kweli. Bwana, ninaomba upanue hema zangu. Bwana, ninaomba mkono wako uwe juu yangu. Bwana, ninaomba unitenge mbali na uovu, mabaya yakae kando na mimi. Na Biblia inasema ya kwamba na Mungu akasikia maombi, Mungu akasikia kilio cha Jabezi na akamjibu sawasawa na vile alivyoomba. Bwana asifiwe sana. May God of Jabez answer your prayers. Hallelujah. Ninasema ya kwamba may God of Jabez answer your prayers, no matter how complicated your situation is, but God of Jabez will heal your life. May God hear your cry. May God respond to your prayers in the name of Jesus Christ. May heavens respond to your prayers in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So ni ombi yangu ya kwamba uanze kujiita kile ungetaka kuwa. That is upon you. May you start calling yourself what you'd like you to be.
Yeye alisema ya kwamba mimi nimechoka na kuitwa hii majina, lakini akajitafutia jina. Yeye anasema ya kwamba akapata heshima. Kwa hivyo akapata jina la heshima. Kwa hivyo ni ya kwamba alilifanyia kazi, akaomba katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So ni ombi yangu ya kwamba ujiite jina lile ambao ungetaka wewe kuwa. Si nikupe dakika mbili. Haleluya. Simama kwa miguu yako, uwe manoki kama Jabezi, na ujiite hilo jina ambao ungetaka uitwe. Ujiite hiyo jina ambao ungetaka uwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Let the devil know that you are the changer of your life. Let the devil know you are in charge of your life. Wacha shetani ajue ya kwamba you are in charge of your life, ya kwamba una nafasi katika maisha yako. Start calling yourself what you'd like you to be. Anza kujiita hiyo jina katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Maana kile unachojiita kinapeana mwelekeo na maisha yako. Whatever you call yourself, that will frame what you will be, how your future will be, will be framed by what you are calling yourself. It is upon you what you are declaring before the presence of God, what you are speaking in this anointing, under this anointing, will determine what you shall be tomorrow. It's all upon your hand, how you speak, how you pray, how you call yourself. Sijui kama unajiita nani. Baba, ninakuinua. Baba, ninakuinua. Nasema ya kwamba Bwana, ninakataa kuitwa mtu mdogo mdogo, nakataa kuitwa jina la kudunishwa. Baba, kama Jabezi aliomba apate jina la heshima, Baba, ninaomba nikapate jina la heshima, uniinue katika kiwango kingine, niondoe Mungu wetu katika kiwango ya majina ambao inakaa iko na huzuni. Yeye alijiangalia na akaona ya kwamba anaishi maisha na huzuni, ndipo anaitwa Jabezi, lakini akafika mahali na akaanza kujua ya kwamba nina usemi juu ya maisha yangu, nina usemi juu ya future yangu. My future is determined by what I am calling myself today. Father, it is my prayer as Lord, we are under this grace, we are under this anointing, by the grace upon this altar and by the anointing, Lord, that you have laid upon me. I pray for these dear ones, oh dear Lord, whatever they are desiring to be, whatever they are calling themselves, oh God, may you grant them, oh God, may you grant them, oh dear Lord, as per their expectations, oh dear Lord, in the name of Jesus Christ. Lord, I want to thank you because God, you are our shame remover. You are our shame remover. God, our destiny is in your hand, oh dear Lord. You carry our destiny. Our destiny, Lord, it is not in the hands of men, but our destiny, it is in your hand, oh dear Lord. In the name of Jesus Christ, let us see ourselves, Lord, as you are seeing us, oh God. Let us call ourselves as, Lord, you are calling us, oh God, because God, you are calling us, connecting us, Father, with our future. Father, in your heart, we have a great future. We have a promising future. We have a promising tomorrow. Lord, it is my prayer. You are breaking our territories, oh God. May you expand our territories. May you expand our territories in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, my God, may you bless us indeed. May you bless my brother. May you bless my sister. May you bless him indeed. In the name of Jesus, may your hand be upon me, oh God. May your hand be upon, may your hand be upon this church by your grace, by your gracious grace, oh dear Lord. Father, by this anointing, may your hand be upon us, oh God, in the name of Jesus Christ. Father, keep us away from every evil, from the evil of the world, from every evil of the world, from every hand of evil one. Father, it shall not touch us, oh God, in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, may you preserve us, oh dear Lord, from every demonic attack. In the name of Jesus Christ, let us be preserved by you. In the name of Jesus Christ, poverty will not rule over our lives. But God, you are raising us to another level. Rabesheke yandala maseka, yarenere mashandereba.
Oriandere basheke yandalabakiri lalabu. Mareterema. Riaterererererererere. May you enlarge our territories. May you enlarge our territories, oh dear Lord. Break every barrier, break every limitation, break every limitation, oh dear Lord, in the name of Jesus Christ. Any personality that God has drawn a line, that God, we cannot cross that line. Father, I pray today, the Lord, we are crossing over. We are crossing over in the name of Jesus Christ. Where we are, oh dear Lord, where we are, oh dear Lord, that is not our position, oh Lord. Father, we have a brighter future. May you usher us, oh God, to our brighter future. May you usher us, oh dear Lord, to our great destiny. Father, I know in us, oh dear Lord, there is greatness in us. There is greatness in us, oh God, in the name of Jesus. Marandere maseka yanda la babu. Zokata yabakate kere babo yandoro babo zaya. Riandere masayantere baseke. Gasa kaya baredere babo. More tere la baba shake yandoro babo zaya. Riante seke yantalaba. Maradere baba. Shiale babo yandoro babo seya. Father, I thank you. Father, I thank you. Unabadilisha maisha ya mtu, unabadilisha maisha ya mtu, unabadilisha mtazamo wa mtu. Baba, inua kiwango chetu Bwana, ukainue kiwango kipya ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuinua kwa sababu wewe ni Bwana, ninakuinua kwa sababu wewe ni mwema, ninakuinua kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. I bless you and I worship you, Lord. Ripeseke yandoro bazeka rata sayabari andere babo. In the name of Jesus, show your power, show your power. Break every bondage, break every heaviness, oh dear Lord, every heaviness, oh dear Lord. Father, from every principality of the air, Father, we break every heaviness, we break every heaviness, we break every heaviness, oh dear Lord. In the name of Jesus Christ, we break every limitation, we break every power that is limiting us, oh dear Lord. Father, we come before you tonight, oh dear Lord. We raise our hands oh high unto you, oh dear Lord. The Lord, you may hear our cry. Hear from this altar. Hear from this altar, oh God. Father, I pray from this altar, dear Lord, we exalt you, Lord. Bwana, mkono wako, may your hand, Lord, may your hand, my Father, be upon us, O King of glory. In the name of Jesus. Father, we destroy every power, every spirit, oh dear Lord. We bring down whatever is holding our destiny, whatever is holding our destiny. Father, every heaviness, let it be broken in the name of Jesus. Bwana, ninakuinua. Bwana, ninakuheshimu. Baba, ninakupa utukufu. Umwaminifu Baba yetu, umwaminifu Mungu wetu. Lord, I bless you. Father, I thank you. Wewe ni Bwana. Bwana, umetukuka na umeinuliwa. Mfalme wa utukufu, mfalme wa ajabu. We love you, Lord. We love you, Lord. Baba, nashukuru kwa sababu kuna mtu anaishi ana uoga mwingi, ana uoga mwingi, ana hofu nyingi, kwa sababu kuna maneno aliyotamkiwa. Kuna mtu labda alimwambia kwamba tutaonana, na ameishi chini ya uweza wa hayo maneno. Sheketerererererere. Shalalalalalalalala. Sheketerererererere. Shakatalalalalalalala. Oh yes. Oh yes. Lord, I bless you. Hallelujah. Sijui inaweza kuwa ni wewe